Sio kazi ya mtu.
Sio kwa sababu aliumia. Oura unapomuona huyu ndo alikuwa anamweka benchi nani?
Kwa hiyo Oura akaja tuko
Pacome.
Pacome.
Sikia.
Sasa ngoma imerudia hapa.
usiku taratibu. Huyu muongo.
Na Solo, na Solo, na Solo.
Muongo. Mara ya kwanza mtu wa kwanza anakuja MVP ndani ya rizini Aziz Ki. Sawa? MVP wa kwanza Aziz Ki.
Mimi nataka nikwambie
MVP wa pili anakuja hapa.
au binadamu
Sawa?
Huyo
Abilikamo anakuja Simba. Kwa hiyo huyu Ahoua hayupo manake hapa. Anatoka Bilikamo MVP anakuja hapa Pacome.
alafu unaambiwa ana miezi 8.
Anatoka Pacome, anatoka Pacome anakuja
aua.
Huyu tunasema hivi ana miezi 8 hajacheza.
MVP hapa. Ahoua. Huyu anamzungumzia MVP wa wapi?
Miezi mingapi? Ana miezi mingapi? Miezi 8. Sasa mtu una Innocent.
Wewe muulize anahama sasa mada.
Umeona bwana? Una Aura. Ngoja ngoja. Una Aura. Una Innocent.
Sikiliza.
Una Aura. Una Innocent.
Sasa
Una Aura.
Ama mada.
Sikiliza, sikiliza.
na Solo, na Solo, na Solo.
Wewe njoo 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 njoo. Njoo njoo. Wote mwalimu.
Mchungaji.
Tarehe 1.
Huyu Ahoua tumpate Ahoua alimweka Pacome wapi?
Wote mwalimu. Tarehe 1. Ngoja ngoja kwambie tarehe 1.
Wameuliza swali.
Nasema hivi tarehe 1.
Alimweka wapi?
Ngoja tarehe 1. Nakuuliza tarehe 1.
Tarehe 1.
Wewe bwana, mimi nimewaambia Simba.
Sio amepeleka mechi Zanzibar. Sio ameogopa Benjamin Mkapa. Sisi tunawafuata tunaenda kuwafungia kule kule.
Nenda kuwashona huko.
Kule kule wakose kisingizio.
Muulize sasa kabla anakwambia tarehe 1 anaenda kuifunga Yanga.
Wakose kisingizio.
Na Solo,
Muulize
Ah, twende.
na Solo.
mara ya mwisho
Huyo bwana ana swali. Huyo ana swali, twende.
Sikiliza. Na Solo. Unajua huyu jamaa tunampa maswali magumu sana.
Magoli mepesi chajibu.
Mimi sitaki, ngoja sikiliza.
Ah, twende.
Vitu vidogo vidogo tu. Mimi nimewaambia huyo Ahoua, huyo Innocent sijui mmesema, huyo Mbashanga, huyo Gweye, umenielewa?
Mbashanga.
Mmesema mmewasifia. Mmewasifia kwenye mechi zipi?
Anaenda kumsifia mtu mechi yake.
Umenielewa? Ndio maana nimewaambia ngoja kwanza. Chukua Depu, umemwona Depu kwenye klabu bingwa.
Ana Simba ndio kweli. Yaani huyu mchungaji
Huyu ngoja aende taratibu.
Tulia.
anaenda kumsifia
Ngoja aende taratibu.
Taratibu.
mchezaji mechi ya KMC.
Ngoja, umesikia?
Taratibu.
Ngoja aende taratibu huyu. Msikize huyo taratibu, ngoja taratibu.
Kuna neno
Taratibu.
Twende.
Taratibu. Leo Depu anayemfananisha na nani?
Moringa.
Moringa.
Na Moringa. Kwenye timu yao wamemtaja nani ambaye the best?
Anicet Oura.
Oura. Leo unamtaja Depu kwamba hamfikii Ahoua.
Kwa nini?
Jamani, ngoja kwanza.
Vigezo gani?
Unajua kuna wakati kwanza lazima usikitike. Oura amefunga KMC.
Ya ligi hiyo.
Ameshuka daraja.
Ya ligi.
Umenielewa?
Haijashuka bado ligi kuu.
Ngoja.
Ina pointi 5.
Haijashuka ligi kuu. Haijashuka ligi kuu. Haijashuka.
Mwenyewe anajua.
Ah, ngoja.
Unafanya taratibu,
Nyie mnadharaulisha KMC. Mnadharaulisha KMC. Kwani KMC imeshuka daraja?
taratibu, taratibu, taratibu.
Nani?
Mimi nataka tuende taratibu. Huyu ataelewa leo tuko hapa napatiwa matibabu. Mimi nataka tumtibu. Umenielewa bwana nani? Tusiende haraka. Yaani hata dawa ukimpa
Sasa lake huyu anazunguka sana. Nenda kwenye swali.
sinachotaka upone.
Nenda kwenye swali.
Leo unamtaja Oura anamfunga nani?
Yaani kashikilia hapo Oura tu muda wote.
Tulia Mashujaa. Umenielewa? Mashujaa na Yanga amefungwa goli ngapi? Taratibu, taratibu.
Sema hivyo haitakiwi.
Goli
Depu amefunga goli ngapi kwa Mashujaa?
Hiyo sababu ya msingi.
Taratibu. Tulia. Tulia.
goli mbili.
Umenielewa? Goli anakuja kwa KMC, Depu amefunga goli ngapi?
Mbili.
Umemaliza?
Tulia.
Bado.
Tunaenda klabu bingwa, anamsifu Ahoua, ana goli
Kamaliza.
ngoja, ana goli Depu mechi moja anafunga goli.
Moja. Mbili.
Leo unaanzaje kuwafananisha wachezaji?
Neno lake moja kuelekea kwenye dabi.
Unamwona huyu mzima?
Mimi kwanza mimi nataka nimkumbushe kitu kimoja.
Kwenye dabi.
Wanakuja machinjioni. Wanapokuja machinjioni Yanga tokea amie ni Amani hajafungwa mechi. Alafu pili muulize swali, anasema anaenda kumfunga Yanga. Mara ya mwisho yeye kumbukumbu yake Yanga kamfunga mwaka gani?
Mara mwisho.
Huyu anaishi kwa kukariri kwamba kila siku Jumapili.
Ajui hata mwaka Yanga kafunga.
Nisikilize, nisikilize. Hawa Yanga wanaishi kwa kukariri kwamba kila siku ni lini? Ni Jumapili, kuna Jumatatu.
Kuna Jumatatu.
Nisikilize nikwambie.
Sasa kujua
Kwamba kuna Jumatatu. Sasa si safari hii tumekuja kivingine.
kipengele.
Tumezaliwa upya.
Upya.
La.
Hawa wachezaji tulia basi, mimi nimemsikiliza maliza. Tulia basi malize.
Ah, wewe umechanganyikiwa.
Tulia, tulia huyo wewe ndio unachanganyikiwa.
Ngoja, ngoja, blaza, blaza, ngoja kwanza.
Huwezi kuvumilia, tulia basi.
Twende mchungaji.
Huyu kaniuliza swali. Wewe umeniambiaje?
Mchungaji, taratibu.
Umeniambia hiyo mechi unaioneje? Mechi nakwambia hivi Yanga wameishi kwa mazoea.
Taratibu.
Kila siku Jumapili.
Jumapili.
Sisi tunataka tukawafungie Zanzibar.
Zanzibar.
Simeelewa?
Pale
Ili wakose pa kisingizio.
pale
Na mimi nakwambia hivi, Yanga anakufa hizi, Oura anarudi mara hizi, mwalimu anarudi mara hii.
tatu. Mara mbili. Mara moja.
Asalamu alaikum.
Mimi nakugea moja wa mwisho.
Ngoja taratibu. Baba.
Usiondoke mchungaji.
Tulia.
Sisi Simba.
Tatu na
Sisi Simba. Sisi Simba.
Sisi Simba.
Sisi watu wa Simba kama wake zetu.
Sema mimi Yanga.
Akiumwa nalala naye, akiwa mzima nalala naye.
Mazoea na nikueleze kitu.
Nakwambia akiumwa nalala naye, akiwa mzima nalala naye.
Wewe nikueleze kitu. Huyu mwanamke inawezekana miaka yote unampiga. Si ndio hivyo? Kila siku unampiga. Siku moja atakwambia mimi leo sikubali. Ndio sisi safari hatukubali.
Nikutolee mfano huo.
Ngoja.
Yaani kila siku nampiga tu. Siku moja atasema hapa na mimi leo namalizia mchezo. Ah. Huyu analalamika sana, twende.
Taratibu, taratibu.
Analalamika.
Mimi nachotaka nimwambie nikukumbushe.
Ah, twende.
Unajua ulivyomwambia ataje mwaka Simba ambapo ametufunga Yanga, umempa wakati mgumu. Unajua Simba kutufunga Yanga, unajua hata clown ilikuwa haijaanzishwa. Unajua Clown bado.
Yanga anafungwa na Simba clown bado.
Leo clown inajulikana mjini. Simba hajafunga.
Hata kuzaliwa. Kuzaliwa unaweza ukatangulia kuzaliwa. Umesikia bwana? Ukaishi muda mrefu na ukafa ukiwa bado mdogo. Umeelewa?
Mimi naomba viongozi wa
Kwa hiyo hilo la Yanga, mimi nachoomba washabiki wa Simba, mechi hiyo tunaiomba iende Zanzibar na wasife moyo. Twende kwa wingi tukaanikize.
Ngoja.
Yanga Afrika akiwa anakufa kwenda goli tatu.
Unasikia?
Tatu anakufa.
Nakukumbusha tena.
Mimi nakwambia hawa wanaishi kwa mazoea.
Simba kumfunga Yanga. Umeelewa? Simba kumfunga Yanga.
Haya zilipendwa.
Haji Manara na Zailisa hawajakutana.
Na hiyo nalozungumza huyu.
Wanakutana sio kaka na dada. Umeelewa? Mpaka leo wameoana.
Huyu anazungumza historia. Sisi tunazungumzia tarehe 1.
Kwa hiyo Yanga ngapi?
Yanga 3-0.
Kwa haraka haraka neno lako moja.
Ngoja.
Mimi
Ngoja, weka kumbukumbu hii. Weka kumbukumbu. Waura anarudi mara hizi.
Mara mbili.
Alafu mwalimu goli goli hizi 3-0.
Mara moja.
Ndani ya Amani
Mchungaji alofeli kwenye maisha ya kutabiri yeye peke yake.
Wewe unaziona ngapi?
Na mimi nikwambie, unaona
Mimi hapa Simba tumewafunga goli ndogo 5.
Wewe
Mimi niseme ukweli kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 3 kuna tukio maalum la mtoto mmoja kipenzi chetu Suda Yanga anakuwa na miaka 7. Tunamfunga Simba mara ya 7 na tunamfunga goli 7.
Kwa kumalizia, kwa kumalizia hiyo ndio mtamboni.
Hiyo ni 7-7 ya Suda Day.
Tumetokota sana. Kishindo ambacho tunataka kukifanya Amani. Yanga watasikia masikio. Na hilo nitamuumiza mpaka injinia.
Ila mimi namuomba kitu kimoja. Mimi namuomba mchungaji kitu kimoja.
Mchungaji.
Hii mechi kama ana uhakika tuvuke boti wote.
Tunaomba
Na mimi nasemeje? Mimi siku hiyo nitaongozana na watu. Na mimi siongozana na watu wengine. Wewe, huyu, watu wa Yanga tuongozana nao. Na mimi nataka siku hiyo mimi kwa mara ya kwanza naenda kwa benchi, naenda kwa sehemu ya Yanga.
Na mimi naomba niseme tu.
Ili hao watu wasinikimbie.
Wachague Simba sasa hivi.
Msije mkajitupa tu baharini.
Umesikia? Sasa hivi Simba wachague ni mafuta gani tutumie kuwakaangia.
Mimi ninachozungumza, wameishi kwa mazoea, safari wanaenda kuaibika.
Maana
Mimi nakwambia, mimi nakufungia kipindi.
Tufungie kipindi.
Sisi tunasema Simba, Wazalamu wanakuambia yaani Simba kama togo la ngomani. Kila anokuja anakunywa. Yanga mbovu ilimfunga Simba mzima.
Na Yanga nzima.
Yanga mzima inaendelea kumfunga Simba mbovu.
Sikia samani bwana. Mimi nataka anatangaza siku hiyo awe nani yule? Yule wa za jioni anaitwa nani?
Pascal Kaboko.
Aseme dakika za jioni.
Ni wa amani. Ni wa amani. Machinjioni.
Shukrani.